Halo, mzuri sana bwana. Alafu wewe nilikupigia tuende interview na tulikuwa tumepanga, wewe ukanifeli. Maybe hata wewe ndiye nuksi, ndio maana nimekosa hiyo kazi. Eh, sikiza sikiza, na tena kwa makini. Nilikudungia nangos ukaniambia uko kwa choo, nikashindwa, kwani unakunia kesho ama hata unakunia hiyo interview tunaenda kufanyiwa? Wewe bwana, au kuniambia mambo na nini, mambo na kukosa costumes. Mimi bwana ndio nimevaa vizuri, na tena ungeniuliza hata nikikupea nguo zingine uvae tuende interview bwana, ulifanya ujinga. Sijapita, lakini heri tungeenda. Nguo niko nazo bwana, ni viatu tu ndio zilikuwa na shida. Kimani akanipea ngambuti moja ya white, Otieno akanipea Timberland. Sasa mimi hata stress sinaka, alafu ile kambagi yangu ya kawaida si unaijua, nikaichukua na document kabisa bwana. Wewe naona hata kama wewe ndio ulikuwa nuksi, kwa sababu wakati tu niliingia hivyo mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuhojiwa. Interviewer ananiambia niko na experience ngapi ya hii, niko na experience ya miaka ngapi kwa hii kazi. Nikamwambia mimi bwana niko na experience. Akaniambia nimutajie majina tano zenye huku mwisho zinamalizika na fu, huku mwisho zenye zinamalizika na fu fu, yani sio mjinga, zenye zinamalizika na fu. Sema mimi nikasema kumbafu, sema mkubwa aseme nimemtukana. Sasa hata maswali yangu iliishia hapo. Kutoka hapo alinyamaza, ikakaa mimi ndio namuonji bwana, nikaanza kumuuliza sasa, hii interview yenu mko sure mko na kazi ama ni kazi ya kutafuta kazi? Sasa ndio akaniambia mimi niende huko hata sifai kazi. Nikamwambia wewe bwana, ukiniangalia hivi mimi nafaa hiyo kazi kweli? Hata ile client nakuja hata venye nakuja nimeclient, ah, huwezi nipea kazi hivi hivi eti ya ujinga ujinga. Ndio bwana. Lakini wewe bwana ulinifeli sana mpaka hata kazi ikafeli. Yeah, it was all about your stupid intimations of the corner abstract noun. Yeah, and the rule was 1 meter away, sanitizing, yes, social distancing, yeah. But next time we will get job money, don't worry. Yes. Even now I am landed the way I was money, I have not changed. Alafu sasa ile kitu iliniharibia kabisa, interviewer aliniitisha document. Unakumbuka ile kesi yangu ya rapist? Ile kesi yangu ya raping. Bwana, sasa mimi nilichukua zile mabarua za koti zenye nilitoka nazo ndani za raping. Bwana, nikifikiria ni macertificate zangu. Unajua bwana, mtu anashikanga kitu, anachukuanga kitu yenye iko kwa akili sana sana. Sasa mimi hiyo mambo ya raping Niko kwa kichwa sana bwana, mpaka nachukua hizo mabarua za raping. Ndio. Utakufa na utazikwa.